Kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo na hapa nilipo niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, mmoja kati ya wachambuzi ambao friji lake limekaa bovu, na kama limekaa bovu, lakini friji bovu hilo hilo linatema cheche kwelikweli. Niko na friji bovu hapa, David Pasco, mtu mbaya kabisa bwana. Mtu wangu, tuko vizuri?
Tuko salama. Mnaendeleaje Kishamba?
Mimi nimekutambulisha kama friji bovu, friji ambalo linatema cheche kwelikweli.
Bwana, ile friji ni bovu, lakini friji ambalo lina msaada sana. Unajua kuna friji bovu, mtu akahisi labda vitu vyake vibovu, lakini vitu vyake vimenyoka.
Okay. Basi sawa, director hapo Moji anatoka na full picture HD.
Kanitoa mbali huyo. Kanitoa mbali.
Kakufukuzia wapi?
Kanikimbiza huko mkuku mkuku, nikasema familia haya. Leta maswali.
Bwana, wanasema kwamba usiku wa deni hauchelewi kukucha. Kitu tunachokisubiria bwana, leo ni Jumamosi. Tuna siku kama 5 hivi kuiendea dabi ya Kariakoo. Joto limeshaanza kupanda. Ahmed Ally leo bwana amekiri kwamba wanaenda kucheza na timu ngumu na ni timu kubwa.
Ile ni mind game pia. Unajua Ahmed Ally mjanja, hii game ya kwao. Yes, ili kuvuta mashabiki lazima umu appreciate pia mtani wako.
Okay.
Hakuna msemaji ambaye ameshawahi kusifia mpinzani. Na kwa Simba Ahmed sijawahi kuona akiwasifia wapinzani. Yaani sijawahi kuona.
Okay.
Tangu nimfahamu msemaji akiwa ndani ya Simba kwa miaka yake ambayo amehudumu, hajawahi kuwapa Yanga maua kwamba anaenda kukutana na dabi ngumu. Yaani mara nyingi anasema tena ikiwezekana kocha wao mwambieni aje hata mazoezini Bunju. Tena ikiwezekana mwambieni aje kwenye mazoezi yetu, ndio ile wakala goli 5. Inawezekana semaji ameona upepo, lakini pia ni namna fulani pia kuwaita mashabiki.
Okay.
Lazima wapate mapato unajua. Simba sasa hivi wana timu. Kwa ili uweze kuwashawishi mashabiki wa upande wa pili pia waje walete pesa pale kiingilio, lazima waambie timu yao pia ni bora sana, ili pia waje wakiamini kwamba wanakuja kuchukua nini, ushindi, sio? Kwa hiyo anacheza mind game ambayo mimi naijua ile ni mind game, na kwake ni kwa ajili ya kuleta mashabiki uwanjani. Ingawa ukweli anafahamu kwamba timu pia wao Simba wanayo, lakini Yanga wana timu nzuri kwa sababu imekaa muda mrefu, wachezaji ni wale wale. Mabadiliko ni wachezaji wachache walioongezeka, kina Duke Abuya, kina Chama Clatous, kina Yan Baleke, kina Prince Dube, lakini the rest wale ni wachezaji ambao wameshakutana dabi nyingi, kwa hiyo wanafahamu. Aziz Ki dabi zote anawasumbua Simba. Kwa hiyo unaweza ukasema Yanga wana best team kwa sasa, wana wachezaji bora wenye performance ya hali ya juu sana, lakini walianza kwa kujichemea. Kwa hiyo imewapa confidence mechi yao dhidi ya Pamba, lakini mechi ya Pamba haiwezi kawa kigezo kusema kwamba wao wameshapata ile class ambayo walikuwa wanaitaka, kwa sababu Pamba walikuwa wanajiangusha, Pamba wao wenyewe walikuwa wanakosa magoli, Pamba wao wenyewe walikuwa wanakaa nyuma, Pamba wao wenyewe wametafuta kadi nyekundu kwa makusudi. Yaani unaona namna gani tu ambavyo Pamba ilikuwa inakubali tu wafungwe. Kwa hiyo sio kwamba Yanga wamejipata kwenye ligi. Kwa msimu huu, kwa mechi ambazo Yanga wamecheza ni mechi 4 mpaka sasa, bado hawajajipata kusema kwamba wamefikia hiyo level ya kusema sasa wanaweza akamtishia Simba kwa kiwango hicho, kwa sababu hii ni dabi na dabi ina uzito wake, dabi ina atmosphere yake, dabi inaamuliwa ndani na nje ya uwanja, dabi ina pressure yake pia. Kwa hiyo ukiingia vizuri siku ukalala vizuri tu, hauna tumbo la kuhara, unaweza ukaamka nayo dabi vizuri. Nakumbuka kuna dabi moja mchezaji wa Simba Sadio Kanouté Putin amejiandaa kabisa kwa ajili ya dabi bana. Yaani anatoka kabisa vyumbani uko sawa. Ile tu anafika hey, tumbo la kuhara. Na ule mwamba hajacheza mpira siku ile.
Hatari sana.
Kwa hiyo nakwambia dabi na mambo mengi sana. Yaani unaweza ukawa umejiandaa vizuri, niko sawa, mazoezi ya mwisho umefanya vizuri. Yaani hadi jezi umevaa alafu tumbo la kuhara na unashindwa kwenda kucheza. Kwa hiyo dabi hauiangalii tu kwa jicho la hapa, dabi inaangaliwa kwa mawanda mapana kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi Ahmed Ally ameongea vile kwa ajili ya pande zote mbili kama nilivyokuambia. Kwanza kumheshimu mpinzani kutokana na current performance, lakini pia namna ambavyo Simba amekuwa defeated kwa misimu mitatu. Sijui unaelewa. Sasa anampa hiyo heshima, lakini kingine namna gani ya kuweza kuwachota wale mashabiki wafike uwanjani. Kwa hiyo lazima utoe hiyo heshima. Hata Ally Kamwe mara nyingi anajua kabisa kwamba Simba ni mbovu, wao wako bora, lakini mara nyingi wao wanaheshimu wapinzani ili kuleta mashabiki uwanjani. Hakuna chochote cha ziada. Dabi inaamuliwa na makocha na wala sio wasemaji.
Bwana, nilipiga story na mtu mmoja hivi akaniambia kwamba siku ya Jumamosi story sio Yanga kuifunga Simba. Sawa, story ni Simba kuifunga Yanga.
Yes.
Inamaanisha kwamba Simba anaenda kama underdog kwenye huu mchezo.
Yes, na declare hiyo. Unajua mimi ni msema kweli na mara nyingi ndio maana halisi ya FRIJI BOVU na nasema kwa fact, Simba anaingia kama timu ya pili kwa maana second team. Young Africans anaenda pale kama favorite kwa maana ndio timu ya kwanza. Wao wanasema giant, wote ni magiant. Lakini kwa namna ambavyo current performance ya klabu na klasi ya wachezaji, Young Africans wako far better kwa sasa kwa sababu wana watu wenye dabi nyingi sana. Mtu kama Mkude unaweza ukampa ile dabi na akaenda akafanya tu maajabu. Mtu kama Chama Clatous yule pale, Max Nzengeli mpia alimanusura apige hat-trick. Kuna dabi moja ile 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 kwenye goli 5-1, Max Nzengeli alifunga goli 2, ikatokea mkwaju wa penati, angepewa afunge yeye, ilikuwa anamaliza shughuli, wakampa Pacome Zouzoua, angepiga hat-trick, angeenda kuvaa viatu vya King Kibadeni Mputa, sio? Sasa wale wote ambao walionja ladha ya dabi na wakawa wanafunga idadi kubwa ya magoli bado wapo pale Yanga. So unaweza ukaona Yanga na hiyo advantage kubwa sana ya kwenye hiyo dabi, ingawa dabi inaamuliwa na mambo mengi sana kutokana na namna ambavyo wachezaji pia wataamka. Kwa hiyo huwezi ukamwunderrate Simba, ingawa Simba anaingia kama timu ya pili kwa sababu amefungwa misimu mitatu. Ogopa sana ukifungwa mara tatu mfululizo, umeshindwa kumpiga wala kutoa sare. It means kwamba timu unayokutana nayo wao wanakumudu zaidi kuliko namna ambavyo wanawamudu. Kwa hata kama Simba wataenda, lakini wanajua kabisa kwamba wanaenda kwa ajili ya kumfunga Yanga. Hawaendi kwa ajili ya sare. Sare Simba akipata kwao ni kama vile wamefungwa, kwa sababu Simba ili avunje ule uteja wa Young Africans lazima tu ashinde. Sasa anaenda kama timu ya pili kwa maana underdog, Yanga anaenda kama timu ya kwanza, na kubaliana na hilo. Lakini tunakuja kwenye fact chache sana. Simba ya sasa ni tofauti na Simba misimu miwili mitatu nyuma. Simba ilifuta wachezaji wote ambao walikuwa wanatembea uwanjani, wachezaji ambao walikuwa wakavi distance kubwa uwanjani, wachezaji ambao walikuwa wanatembea uwanjani. Mchezaji akipigiwa pasi anaona kama kaa la moto, anakataa, anasema mpe yule. Mchezaji akipoteza mpira timu inakuwa imekatika, lakini kwa sasa wachezaji wa Simba akipoteza mipira wanaenda wote kuchukua, wakiwa na mpira utawapenda. Yani playing with the ball, playing without a ball wanakuwa superb. So Fadlu Davids pia ana mbinu kali ambayo pia inaweza kuwa surprise kwa sababu ana ile 4-2-3-1. 4 2 1. 4 2 3 1. Yaani pale wanaweka watatu alafu juu ni mmoja Ateba. Ateba alikiri alisema kwamba atawafunga. Hajali kama kuna beki bora hajali. Yeye lazima afunge. Lakini ile sare ya Coastal Union ndio inaenda kuwapa Simba homework. Naambiwa mazoezi wanawafanya Simba huko sio mchezo kaka, hadi wanalia. Wanalia mazoezini Bunju pale.
Nusu msuli kukatika.
Kwa sababu walikalishwa lisali zima na Fadlu kule mara baada ya ile sare. Kila mmoja alipewa makosa yake na akaonywa ukali sana. Musa Kamara ile inamsaidia ile sare kwa sababu alikuwa anajua akikaa watu wanatupa manati atafungwa, sio? Kwa sasa hivi lazima atakuwa aggressive, atakuwa makini sana. Lakini pia Che Malone na Abdulrazak Hamza watajua kucheza compact, sio kupanda sana. Dhidi ya Young Africans lazima uwe makini man to man ili uweze kumwini Yanga, usimwachie Yanga acheze na awini zile ball possession, kwa maana Yanga yani yeye ana possess. Ukimpa tu Yanga nafasi ya possess amekuumiza. Sasa Simba wanao watu sasa hivi kucheza compactness man to man, Simba anaweza. Mavambo hakuachii nafasi. Yanja leo wawe muone tu ni mlaini mlaini, lakini anaweza kwenda kukudisturb kila wakati. Ukigusa mpira mwamba amefika. Kagoma kama atakuwa fiti, naambiwa Kagoma anapitia changamoto huko. Kila kikaa sawa nge, kila kikaa sawa nge.
Utapiga misumari.
Ila ameongea juzi kwenye interview anasema anaitaka dabi.
Anaitaka.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia wachezaji wote wa Simba wanaitaka dabi. Kwa nini wanaitaka dabi? Kwa sababu wamenyanyaswa, wameonewa na wamekuta hiyo historia. Walioonewa sio hawa waliopo, wameshaondoka siku nyingi. Ila hawa wamekuta historia kwamba watu walishakula 3 zile pale, watu walishakula 5 zile pale, watu walishakula goli 7-2. Kwa maana 5-2, 5 1, sijui naelewa vizuri, 2-1. Kwa hiyo wamekuta iko pale. Kwa wao wenyewe wanavaa ule uhusika, wanaingia uwanjani. Kaka, katika dabi ambazo Naweza nikasema mimi katika dabi ambazo nimeshawahi kushuhudia, dabi ambayo inaweza ikawa tamu, nzuri, nzito, yenye surprise ni hii dabi, kwa sababu ukiingia kwa kujiamini unaumia.
itakuwa ya maana.